Wakazi wa eneo la Mwendo wa Panya kaunti ya Kilifi wanadai kuishi kwa wasiwasi kufuatia awamu ya pili ya ubomoaji wa makazi ya familia 500. Wanadai kuwa ubomoaji huo unaopangwa kutekelezwa eneo hilo unaendeshwa kinyume cha sheria, huku wakiwalaumu viongozi kutoka pwani kwa kukosa kuingilia kati. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Wasiwasi umetanda kufuatia madai ya baadhi ya maafisa wa serikali wakishirikiana na mwekezaji anayedai umiliki wa kipande hiki cha ardhi kilichoko na makazi ya zaidi ya familia 500.
Kote watu wanaishi na raha, lakini ilipoonekana kwamba watu wa Mwendo wa Panya ambao ni watu wa hali maisha yao yako chini na wanaishi kwa bishi, na ni kama katiba inasema kwamba watu wana haki ya kila mahali, lakini bishi ni kama imetengewa mabwenyenye.
Mwenye title, mwenye shamba hatumjui. Minazi yetu iko. Sisi tuko hapa kama kwetu, si hatuko hapa kama skota, maana skota ni wale watu ambao hawana mimea yoyote. Lakini sisi tuna mimea nyingi sana hapa. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba kuna mabroka ambao ndo wanataka hii shamba, sisi kwa vile tuwanyonge tuondolewe.
Wakazi hawa wanadai kushangazwa na jinsi mwekezaji mmoja anaweza kupanga njama ya kuwatimua mamia ya watu wakati wa janga la korona bila ya kujali maisha na rasilimali walizowekeza katika ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 70.
Wajukuu nitawaweka wapi? Wajukuu nitawaweka wapi wale nao? Na wengine wamezaliwa hapa kama watoto wadogo kama hawa wako hapa.
Tunaomba serikali mje hapo mwangalie wananchi. Ekari 24 si ekari nyingi sana hizo. Tuna uwezo. Pesa si yenu, pesa ni wananchi hawa, ni ushuru wao. Wanawaomba viongozi wao mshirikiane na hii shamba inunuliwe, wananchi wakae kwa raha na mstarehe.
Kwa sasa wanaelekezea kidole cha lawama baadhi ya viongozi kutoka pwani, hasa Kilifi, kwa kile wanachodai kuwa wapa kisogo na kuitaka serikali kuu kuingilia kati.
Shamba za Mazrui mmekubali, mnanunua. Mikanjuni Mtwapa mmenunua, Likoni mmenunua, Msabaha, Uyombo, Takaungu, Malindi. Ombi langu ni moja tu, hawa pia ni wana Kilifi, hawa pia ni watoto wa Kilifi, ni Anamboze na Matezi, hawa pia wana haki.
Suala la ardhi na umiliki pwani ya Kenya limesalia changamoto kuu kila uchao. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.